Mimi nashukuru Mungu, mwaka jana nadhani tuzo nyingi za nje nimezishinda mwaka jana. Nadhani na tuzo za Best East African Artist zaidi ya tano au sita if I don't, kuanzia Trace, Jelly, Afrima, Headies. Kuna vitu vingi ambavyo nime achieve. So kama Afrima kutoa nafasi kwanza kwa Watanzania zaidi ya mmoja kwenye categories, it means muziki wetu umekuwa sana. Mi category yangu ilikuwa na Watanzania wengine mule ndani, kuna Diamond, kulikuwa na Marioo, kulikuwa na Mbosso. So Watanzania tuko wengi, tunazoea kwenye tuzo hizi za international, ulikuwa unaweza ukamwona kuna mtu mmoja tu pale, hamna watu wengi. Kwa hiyo sasa hivi inaonyesha jinsi gani muziki wetu na nini, na zaidi tukiwa na ushirikiano mkubwa. So all I can say for Afrima, kwanza thank you so much for what you are doing, because this is helping a lot of artists in a different way. As you say, there's more than how many channels?
103 channels.
103 channels worldwide. That is a lot, like for the PR promotion. So for artists to stand on the big stage and all those countries see us once. And me, like I'm a witness for that, because after Afrima and even other awards that I won, even for my phone DMs, a lot of people, they're checking on me that maybe before they were not checking. So from different countries, not even Nigeria, not even Tanzania. So what I can say, this is big for us. And as she said, maybe in the future, there's a day that will come to do Afrima in Tanzania. This will be nice too, because we have a lot of talent here. A lot, a lot of talent in Tanzania. Tuna watu wana vipaji sana, wasanii wazuri. So sina mengi ya kusema, mimi nashukuru sana. Nashukuru waandishi wa habari, nashukuru Afrima, nashukuru watu wote ambao wanasimama na sisi siku zote kwenye sanaa yetu na kuweza. Nawashukuru BASATA pia, walezi wetu, kila mtu. So for Afrima nadhani ni wanahitaji tu, yani kama walivyosema, sisi kama wasanii na nini tukionyesha heshima, investors, watu wanataka kuja ifanyike tuzo nyumbani, hicho ni kitu kikubwa sana.